Klabu ya Azam ni klabu ambayo inahitaji kitu kikubwa sana ambacho hawana. Unajua klabu ya mpira ili ipate mafanikio sio tu kuwa na fedha nyingi, kuwa na miundombinu. Klabu ya Azam inakosa spirit ya mafanikio, yaani kuondoka katika ile pressure ya kuonekana ni timu ndogo kufikia mahala sasa ionekane timu kubwa kwa vitendo, hasa kiwanjani kwenye pitch. Yanga nani Azam, mimi naweza nikasema moja ya makosa makubwa ambayo wao wanaendelea kuyatumia mpaka kesho kutwa ni kuendelea kutumia gharama kubwa kwenye soko la usajili ikiwa klabu yao bado haina misingi mizuri ya kuondoa zile siasa za Simba na Yanga ndani yao, wabaki wao Azam kama klabu. Hilo ndio kosa ambalo wao ya Azam wanalifanya. Kwanza walitakiwa waondoe siasa za Simba na Yanga ambazo miongoni mwao zimo. Nikiwaangalia Azam wanaweza kukataa kwamba siasa za Simba na Yanga hazimo, zimo. Hata wasemaji wao, waajiliwa wao nimeshawaona mara kibao tu. Shamuona msemaji wa Azam anazungumzia mambo ya Simba na Yanga. Tena katika mechi hata ambayo imehusu wamekutana Simba na Yanga, yeye anaichambua ile mechi ya Simba na Yanga. Ile tu peke yake kosa. Huwezi kumuona mtu wa Simba au wa Yanga anakaa kujadili kuchambua mambo ya Azam. Azam anacheza na timu nyingine. Na hata akifanya hivyo bado Azam hawezi kuwa Simba au Yanga. Angalau wao wangefanya, lakini sio watu wa Azam. Watu wa Azam watakiwa wayape kisogo kabisa mambo yanayohusu Simba na Yanga. Anacheza Simba na Yanga, baada ya mechi kuisha unamuona msemaji wao au mfanyakazi wa Azam anaingia kwenye peji yake ya Instagram, anaingia kwenye siasa zile zile za Simba na Yanga, anaanza kutoa historia, anasema hivi, mara kachangia hili, mara kachangia lile. Huwezi kuwa mkubwa kwa njia hiyo. Wala ushakuwa wakubwa kabla yako. Wewe unatakiwa ujenge ufalme wako, utengeneze kizazi chako. Na utatengeneza vipi kama mtu anaingia kwenye Instagram, shabiki anayetaka kushabikia mpira mpya anakukuta wewe mtu wa Azam umeingia katika siasa za Simba na Yanga? Hata hii kuwa na wasemaji wa aina ambao wanao Simba na Yanga, wao hawakupaswa kufanya hivyo. Sio lazima kila anachofanya Simba na Yanga na wewe ufanye. Azam walipaswa waingie kwenye management, watengeneze watu, ikiwezekana waajiri hata watu wa kigeni waje. Kama tunaanza kuchukua marefa kuja kuchezesha mechi zetu ndani, hivi Azam unashindwaje kuja kuleta watendaji kutoka nje ndani ya klabu yako? Una program nzuri ya youth unayo pale ya vijana wanakulia kwako pale. Pamebaki padogo sana kuja kutengeneza ule uazam katika himaya yako. Leta mpaka watendaji wanaotumikia vile vilabu ambao wako katika sehemu nyeti kutoka nje ambao hawana hizo siasa za Simba na Yanga, waje wapambane. Mimi nikimwangalia Azam, naangalia mechi dhidi ya Simba iliyopita, namwangalia mtu kama yule kiongozi wao Popat, anaitwa Amin Popat. Angalia mechi ya Simba, gari la Azam linakwenda uwanjani, unamuona yupo anakaa nje pale, wachezaji wanatoka, anawapokea, anawapa support, anawapa maelekezo, anawapa msisitizo na umuhimu wa mechi ile. Kweli Azam wanakwenda wanapata 2-2 kiwanjani. Anacheza mechi dhidi ya Yanga. Hebu angalia mechi ile ilivyokuwa. Maandalizi yanaonekana wazi yalikuwa ya kawaida. Hakuna ushindani wowote ulioonekana unaelekezwa kwenye game ile. Yaani kama ni game ya kawaida kukamilisha ratiba tu. Kabisa jinsi walivyokuwa wanaichukulia. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie pale Azam panaonekana bado pana siasa za Simba na Yanga. Pale panajionyesha. Watu wanawaza sana kuhusu umiliki wa Azam wa kina Bakhresa, Yusuf Bakhresa na ndugu zake. Lakini nataka nikwambie hata mtendaji aliyoko pale Azam wanasahau yule anaonekana na uyanga na unajionyesha wazi kabisa. Na ile timu haiwezi kupata mafanikio. Timu ile itapata mafanikio mpaka pale watakapofika mahala wale kina Yusuf Bakhresa walete watu ambao hawana siasa za Simba na Yanga kutoka nje, waisimamie ile klabu mwanzo mwisho, na ikibidi aizile, yani waizile, wawaachie wale watu ndani ya misimu mitatu minne, mabadiliko watayaona. Unamleta Ibenge, unamlipa mshahara mkubwa, gharama kubwa unatumia, unaleta wachezaji wa nje wengi, lakini wakifika wanakuja kukutana na siasa za Simba na Yanga. Na siasa za Simba na Yanga zinaanziwa katika wale viongozi wanaoziongoza vile vilabu. Dube sio Mtanzania, ni mtu katoka Zimbabwe, lakini alipofika kukaa kwake pale msimu wa kwanza, wa pili, wa tatu, tayari naye akawa ameshaingia na siasa za Simba na Yanga, anawaza kwenda kucheza sehemu nyingine tofauti na pale. Yaani naye akajikuta anachagua ubavu kati ya Simba na Yanga. Na ndivyo ilivyo kwa wachezaji wengi na watumishi wa Azam. Wengi wao wameshachagua, yani kabisa mtu anajua mimi Simba, mimi Yanga. Mpaka wachezaji, si umemuona Dube? Alikuwa na yeye kajikuta kachagua kulingana kwa hiyo siasa kazikuta pale. Hao wote unaoona watumishi wa pale wana siasa za Simba na Yanga.
Kuna kipindi unajisahau wewe mtu wa mpira wa pembeni, unakuwa ukiwaona unaziona kabisa siasa za Simba na Yanga. Na hicho ndio kinachoathiri hata Ibenge. Sijui nini kitakachotokea, lakini mimi nahisi mzigo mkubwa tu umembebesha. Itakuwa ni ngumu kwake. Hawa mabwana bado wapo na wanayataka mafanikio hawa Simba na Yanga, na wale watu walioko pale wana siasa za Simba na Yanga. Tena mimi nasema bora siasa za Simba na Yanga angekuwa nazo hata tajiri. Tajiri akae na klabu muda mrefu kuliko ni wale watendaji wa karibu. Nakwambia nimemuona Abdulhamid Popat mechi dhidi ya Simba ile ya marudiano, unaiona jinsi ambavyo alikuwa anaonekana ana shauku, anaweka msisitizo. Angalia mechi dhidi ya Yanga, kuanzia yeye mwenyewe kuonekana vile mpaka mechi yenyewe unaona wachezaji ni kama vile wamejiandaa kufungwa na Yanga. Kwa hiyo inajionyesha wazi hii timu, wala wasimsingizie Bakhresa kwamba ishakuwa mwanachama wa klabu ya Simba, alikuwa mweka hazina, sijui kina Yusuf Bakhresa wale Simba, mpaka wale watendaji wanaotenda kazi pale Azam, wao ndo tatizo kubwa kuifanya ile timu iwe na siasa za Simba na Yanga. Mafanikio ya Azam bado yataendelea kuwa magumu sana sana, bado labda tuone, yani tuone kwamba sasa tunaona, na tukiona, unajua kitu chochote kinajionyesha, watu watakubali tu. Lakini kwa sasa hivi mimi naona bado hata huyo Ibenge mzigo wanaompa ni mzito. Wale wana wachezaji pale saizi wapo kina Faisal Salum nani, unafikiri kwa nini wamefika mahala wanataka kuondoka pale? Kuna nini anachokikosa Azam? Mshahara mkubwa analipa, kila kitu anapata, lakini anafika mahala anawaza kuondoka sababu anajua mafanikio kuyapata katika timu hii ni ngumu kulingana na system na utaratibu ulioko pale. Tanzania hakuna uazamu, Usimba, Uyanga. Kuna Usimba na Uyanga tu. Azam wamefeli na kati wana bajeti sawa tu na Usimba na Yanga. Wanafeli kwa sababu wameshindwa kutengeneza mazingira ya uazam ndani ya himaya yao ya Azam. Hakuna uazam.
Sasa shukrani.
Asante.